Tulifanya mtihani wa kufunga shule. Kati ya wanafunzi 85 nishika nafasi ya pili. Jamani, naomba nipongeze tu kwa makofi. Sio ya pili kutoka mwanzo. Kipindi cha likizo kulikuwa ni changamoto sana. Mtu unaweza ukafurahi kidogo, afu ukasikitika sana. Kibinadamu kuna kuchoka. Unasema ngoja nipumzike. Mtu umelala tu kidogo, unafuatwa na mama. Eh? Baba, mheshimiwa, taji limepoa. Tusamehe sisi wafanyakazi wako. Chai tayari. Hata kama uko na usingizi automatic unakata. Mtu unakaa unawaza na Hata eti yenyewe sije kaa ni mtego. Hakuna kitu nilichokuwa nakipenda kwa wazazi kama mzazi anatamani shule zifunguliwe ili nimuondolee kelele. Ila akikumbuka ada tu, mchanganyo. Mzazi haelewi which is which. Na kipindi cha likizo siku zilikuwa zinaenda. Yaani mtu unaamka asubuhi unatumwa dukani hata hujacheza usiku. Siku zilikuwa zinakimbia kama Mbappe. Shule zimefunguliwa siku haziendi. Mtu unaamka asubuhi unaenda shule unakaa asubuhi, mchana, mpaka ufike jioni tumezeekea shule. Twende mbele turudi nyuma. Hakuna kauli nzuri kwa mwalimu kama akiwa anatangaza kufunga shule. Hata anatumia sauti ya ukali, si tuwasikia kama sauti nyororo. Eti aje mstarini. Wanafunzi, leo tunafunga shule. Sasa ole wenu mwende kucheza huko nyumbani. Lakini sisi kama sikio tuna saundi. Wanafunzi wazuri, leo tunafunga shule. Njooni mchukue watu mbili mbili mkacheze. Hata amevaa t-shirt na jeans. Sisi tunaona kama amevaa suti anajielewa. Mtu unakaa unaona Hata niambie yangu anauli sijui nikamtunze. Umeme tena kwenye siku ya kufungua shule. Walimu wale walimu tena anakaa kama anaonyesha kozi fulani hivi. Hata kuangalia kwa mbali unaona na minyota hapa. Mwalimu anaweza kuwa anaongea wenyewe kwa wenyewe. Mwalimu, nani ambaye amechelewa? Lakini si kwa masikio tuna sound kijeshi. Afande, nani ambaye amechelewa? Over, asanteni.
Toka kipindi ya Nyerere nikaenda mwagia kubwa ilikuwa ni mwagia ngedere njoo usidere usoni unapokuwa ngedere kwenye mekunde seme kwenye moshizo jengere siku kuna
Bana, give it one more time for our superstar, our young superstar, Stella Zanzibar. Sasa kwenye haya masuala ya comedy pia kuna fungu la kumi, sawa? Kwa hiyo ujue hizi principle chali yangu. Bana, this is such a wonder kid bana, say. Your support to us brings in or brought, yani chali yangu wewe, yani nikwambie kitu kimoja.